Kamatwa na shetani, na ndiyo maana kila wakati ndoto zangu ni mbaya, ndoto nzuri ni chache, ndoto nyingi ninazoota ni ndoto za mikosi, ni ndoto za mabaya, na maovu aliyoyapanda yanasumbua maisha yangu.
Yamekamatwa na shetani, na ndio maana kila wakati ndoto zangu ni mbaya, ndoto nzuri ni chache, ndoto nyingi nazoota ni ndoto za ni ndoto za mabaya, maovu aliyoyapanda yanasumbua maisha yangu.
Ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu njoo, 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 ondoa dhambi yangu, nifanye upya sasa, nitengeneze upya sasa katika jina la Yesu.
Ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu njoo, damu ya Yesu njoo, damu ya Yesu njoo, damu ya Yesu njoo, damu ya Yesu njoo. Ondoa dhambi yangu, ondoa dhambi yangu, nifanye upya sasa, nitengeneze upya sasa katika jina la Yesu. Karibu damu ya Yesu, karibu nitengeneze, karibu damu ya Yesu ukomboe malango yangu ya ndoto, komboa malango yangu ya ndoto, na yakomboa sasa.
Karibu damu ya Yesu, karibu karibu damu ya Yesu, ukomboe malango yangu ya ndoto, komboa malango yangu nayakomboa sasa.
Kila sadaka zilizotolewa kumpa shetani uhalali wa kufunga maisha yangu, mimi fulani, taja jina lako, mimi fulani ninatoa sadaka ya damu ya Yesu, natoa sadaka ya mauti ya Kristo, isimame kunidhamini, isimame kunidhamini, kuniweka huru kuanzia leo.
Kila sadaka zilizotolewa kumpa shetani uhalali kufunga maisha yangu, mimi pastor, natoa sadaka damu ya Yesu, natoa sadaka mauti ya Kristo, isimame kunidhamini, isimame kunidhamini, kuniweka huru kuanzia leo.
Maisha yangu yakombolewe, maisha yangu yakombolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maisha yangu yakombolewe, maisha yangu yakombolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Endelea kuita jina la Yesu kwa maneno yako, endelea kuita, endelea kuita, elekeza jina la Yesu kila eneo ambalo unajua maisha yako yamefungwa, maisha yako yamefungwa, kila eneo unalojua maisha yako yamekamatwa, maisha yako yamekamatwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ndio unayejua ni lango lipi adui amekukamata, adui amekukamata. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rapa koria saka rapa shaka, majini mahaba, majini mahaba, tunaamuru yaondoke ndani yako siku ya leo katika jina la Yesu.
Toka.
Yaliyopandwa kwenye ndoto, roho ya usaliti, roho ya usaliti iliyopandwa kwenye ndoto, kwa jina la Yesu ikuachie, ikuachie wote wote, hata mnaotutazama, hata mnaotusikiliza, jina la Yesu likufikia, upako kufikia, upako kufikia, damu ya Yesu kufikia, uwekwe huru kuanzia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Eneo ulilokamatwa, ulilokamatwa, endelea kuomba, mtu wa Mungu, usinyamaze, endelea kuomba. Wewe ndio unayejua maisha yako ni wapi hayajakaa sawa, wewe ndio unayejua ni eneo gani la maisha yako limekamatwa. Oh, wewe ndio unayejua ni wapi umekamatwa, ni wapi umekamatwa. Hebu tamka, tamka hapo ulipokamatwa, tamka hapo ulipokamatwa, iwe ni kwenye uchumi, tamka, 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 ni kwenye elimu, tamka, ni kwenye afya, tamka, tamka. Rapa oraka shaka raka shaka rapa, kila ulikoshikwa, raka saka, kila ulikoshikwa, tamka, tamka. Yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Saa imefika, usio wakati wa kuombewa, ni wakati wa kujiombea, ni wakati wa kujiombea, maana Yesu alishakwisha kuchana pazia la hekalu, maisha yetu yamewekwa huru.
Katika jina la Yesu.
Tamka, tamka, tamka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa shaka rapa. Kuna zoezi moja tunaenda kufanya, kuna zoezi moja tunaenda kufanya. Kuna muunganiko uliopo kwako na mama yako aliyekuzaa, na lango la mtoto kwa mama ni kitovu, na ndio maana mtoto akiwa tumboni anakula kwa kupitia kitovu. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ndani yangu, ombeeni kitovu, shika kitovu chako, sema e Yesu, ninapaka damu yako iliyo ya thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu, kuliko mali za dunia hii, kuliko hata vitu vyote.
Kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ninapaka damu yako iliyo ya thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu, kuliko mali za dunia hii, kuliko vitu vyote.
Ninaipaka damu yako juu ya kitovu changu.
Naimwaga damu yako juu ya kitovu changu.
Kila muunganiko niliounganishwa kutokana na kurithi ninavunja kuanzia leo.
Kila muunganiko niliyounganishwa kutokana na kurithi, ninavunja kuanzia leo.
Roho ya kurithi iliyo kinyume na mpango wa Mungu, niliyorithi kwenye ukoo wangu, niliyorithi kutoka kwa mama yangu, niliyorithi kutoka kwa baba yangu, ninauvunja siku ya leo.
Roho ya kurithi iliyo kinyume na mpango wa Mungu, niliyorithi kwenye ukoo wangu, niliyorithi kutoka kwa mama yangu, niliyorithi kutoka kwa baba yangu, ninavunja siku ya leo.
Kila miungu iliyonishika kwa sababu ya urithi ninavunja kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila iliyonishika kwa sababu ya urithi, ninavunja kuanzia leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu
Endelea kuvunja kwa maneno yako, vunja, vunja kwa maneno yako kila uhalali wa shetani kukamata maisha yako, na achilia damu ya Yesu popote unaponisikiliza, damu ya Yesu ikufikie, damu ya Yesu Rapashaka raposaka. Hata kama unanisikiliza kwa njia ya redio, hapo ulipo, hapo ulipo kwenye redio yako, damu ya Yesu ikushukie, damu ya Yesu ikushukie. Hapo unaponitazama, hapo unaponitazama, damu ya Yesu ikushukie, damu ya Yesu ikushukie, damu ya Yesu ikushukie, damu ya Yesu ikushukie. Tunavunja huo muunganiko, roho za kurithi katika jina la Yesu. Tunaweka huru leo, tunaweka huru leo, maisha yetu yanawekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapako rapashaka, rapako rapashaka, rapako rapashaka, rapako rapashaka, rapako rapashaka. Sikiliza, sikiliza. Tunaenda kumkabidhi Roho Mtakatifu sasa malango yetu ya ndoto, ili Mungu akatuonyeshe maono na kupitia maono hayo tukafanikiwe. Sema, Bwana Yesu, ninakukabidhi kuanzia leo malango yangu ya ndoto.
Bwana Yesu, ninakukabidhi kuanzia leo Malango yangu ya Ninakuomba Roho Mtakatifu uwe msimamizi uwe mwenyekiti, uwe mratibu, uwe kamati tendaji ya malango yangu ya ndoto katika jina la Nikapandiwe mbegu kutoka mbinguni na zikaote na zikafanikiwe.
Ninakuomba Roho Mtakatifu uwe msimamizi mkuu, uwe mwenyekiti, uwe mratibu, uwe kamati tendaji ya malango yangu ya ndoto katika jina la Yesu, nikapandiwe mbegu kutoka mbinguni na zikaote na zikafanikiwe, Asiwepo mkuu wa Uajemi, asiwepo mkuu wa Arusha, asiwepo mkuu wa Tanzania wa kuzuia maombi yangu, wa kuzuia majibu ya maombi yangu, bali kila niombapo, Bwana ukanijibu, maana neno lako linasema mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako, na nikiomba mkate hauwezi kunipa jiwe, nikiomba samaki hauwezi kunipa nyoka.
Asiwepo mkuu wa Uajemi, asiwepo mkuu wa Arusha, asiwepo mkuu wa wa kuzuia majibu ya maombi yangu, bali kila niombapo, Bwana
Hata maombi niliyokuaga naomba kwa muda mrefu nikawa sioni majibu, kuanzia leo ninafungua lango nikaanze kuyaona haya majibu. Njoo, majibu njoo, ita majibu yako, ita majibu yako, kila unapo yalipokamatwa, kila yalipokamatwa, kila yalipokamatwa, majibu ya matatizo yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yarejee, yarejee. Rapakuriasaka. Oh, Bwana asema hilo tatizo umeombea miaka mingi, umeombea miaka mingi, yuko Mungu mahali hapa anarejesha, anarejesha kilichopotea, anarejesha kilichopotea. Pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu katika jina la Yesu. Rapako rapashaka, rapako rapashaka, karapaka rapasaka, majibu uliomba kwa muda mrefu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea majibu ya maombi yako uliomba kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Kila lango lililofunga majibu ya maombi yako yakafunguliwe kuanzia leo. Ndoa ikaonekane, biashara ikaonekane, ukainuka ukiwa tofauti katika jina la Yesu. Kila aliyoko hapa, Bwana akamguse kwa mkono wake, Bwana akamguse kwa mkono wake, akamtengenezee kitu kipya. Yamkini umeombewa na watu wengi, umeombea vitu vingi, Bwana asema usikate tamaa. Leo anaenda kujibu, leo anaenda kujibu, maana leo ni siku ya furaha, maana leo ni siku ya furaha. Kama unaamini Bwana anaenda kujibu, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, maana Bwana anaenda kujibu. Ya, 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 hayo ni ya kwako. Ongeza, ongeza, ongeza. Rapa koria saka, rapa koria saka, rapa koria saka, rapa koria saka, rakandarabo. Siku ya fulani leo, twende.
Leo ni sasa, ndugu yangu furahi,
Hebu mchezee Bwana kidogo. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo Bwana amebadilisha maisha yako. Hebu cheza sebene kidogo la Yesu. Karaposha karabaseke kandarabosh karapasha karabo. Oh, leo ni siku ya furaha. Kama umekaa unaomba uinuke.
Piga makofi ya nguvu zaidi, piga makofi ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu.
Kwa ajili ya Bwana.
Vigelegele kwa Yesu. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Cheza kwa ajili ya Bwana.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Wa furaha ni sasa, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka, utukufu,
Yerebo shakarabosaka.